Bro,
Dream, reality dream, reality dream.
vipi habari za hapa?
Salama.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Umefuata nini hapa?
Nimekuja nyumbani. Kwani kuna tatizo kaka?
Kwa nini hukunipigia simu au kunijulisha kuwa unakuja?
Ina maana ndugu yangu kurudi nyumbani mpaka nitoe taarifa?
Lakini hapa pana matatizo mengi sana. Naogopa mtu yeyote asije kuingia kwenye haya matatizo. Ni vyema ungenijulisha nikakwambia huko huko.
Sasa kaka, hayo matatizo yawezekana yanakuhusu wewe, mimi sifahamu chochote kinachoendelea. Nimerudi nyumbani kuja kukuona, kuna ubaya?
Basi sawa, waweza karibia.
Reality dream, reality. Oh, oh, oh. Reality dream, dream, reality dream, real, real.
Yaani acha masiala kabisa yani. Tokea nimekupata wewe. Kila siku kwa upande wangu unaona kama vile sikukuu. I'm happy.
Kama kweli vile.
Sikufichi. Tayari nimeshaongea na baba yangu. Na kila kitu nimemuelezea. Hivyo wamempanga mama na wameshauriana, wamesema wanasubiria mashamba yao wakija kuvuna tu mpunga na kuchukua Yubla.
Basi sawa.
Kweli? Jamani mtoto, mashallah. Nakupenda sana, sina mwingine zaidi yako wewe tu. So kijandanganya, kenda kwa mwingine mwenzako miroho juu. Oh, tashindwa lala kutwa mzima na kuwaza tu, na taniumiza.
Unafanya mpaka naona aibu.
Unaona aibu tena?
Eni. Eni. Eni.
Zuu mamangu.
Najua kila kitu unachokifikiria. Na chochote alichokuambia huyu dada basi kina ukweli 100%.
Sio kweli bwana Zuu bwana. Zuu. Zuu. Mama!
Mbusa, huyu ndo shangazi yetu. Na huyu ndo shangazi aliyebaki. Hatuna shangazi mwingine. Shangazi, huyu ni Mbusa. Nadhani aliondoka akiwa mdogo sana, sidhani kama utakuwa unamkumbuka vizuri. Alichukuliwa na upande wa kwa mama yake. Nilishawahi kufika kwa ndugu zake. Kwa hiyo amekuja kutembea.
Lakini mwanangu Kapela, uko kimya kabisa siku hizi, hata ueleweki. Umeshindwa hata kunipigia simu asubuhi tu, bwana shangazi, kuna mgeni eh? Alafu kanifanyia surprise kama hivi. Nimeshindwa mwanangu hata kumtengenezea chochote kweli? Maana mimi hapa niko peke yangu. Hmm? Ningejua hapa saizi ningekuwa nimeshafanya fanya maarifa ya chochote saizi, mngefika wanangu, mngeenjoy eh?
Anti, ongea wewe kiazi, nikiongea mi muhogo nitaonekana na mzizi katikati. Kwa sababu hata mimi amekuja bila kunitaarifa. Na nilijaribu kumlaumu lakini damu ni nzito kuliko maji. Sikuwa na budi kumpokea na sikutaka niweke lawama nyingi.
Basi haina shida mwanangu, karibu sana, hapa ni nyumbani, hapa ni kwako, ujisikie huko nyumbani mwanangu. Mimi ndo nimebakia ndo kama baba, mimi ndio bibi, mimi ndio mama.
Kwa hiyo usijione upweke, yani saa yoyote ukiona huko umeboa, basi unakuja huku. Sawa mwanangu?
Shangazi yangu mimi nashukuru sana, lakini pia niseme niombe radhi kwa sababu nilikuja ghafla. Ilikuwa tu ni safari ya ghafla, nikaona ngoja nikamtembelee kakaangu. Unisamehe sana kwa sababu pia haukupewa taarifa kwa ujio wangu. Lakini pia nashukuru sana sana kukufahamu shangazi yangu. Mambo dadangu?
Safi vipi?
Salama mzima.
Ya, niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tema.
Aisee, jina zuri sana. Mimi naitwa Mbusa. Nakalia mitaa kati maeneo fulani hapa. Mdogo wake na Kapela. Kama unamfahamu.
Ha? Kumbe ndugu yake na Kapela?
Unamfahamu?
Ndiyo namfahamu tena muda mrefu sana. Wewe ni mgeni eh?
Sio mgeni lakini pia sio mwenyeji sana, japo nilikuwa nimesafiri kidogo ndio nimerudi.
Maana Kapela namfahamu muda mrefu sana. Alafu huyu sura yako ngeni kabisa kwangu.
Tema, unajua nilivyokuona na kukutana na wewe mahali hapa, kidogo moyo wangu umeshtuka sana. Sielewi kitu gani kimenitokea, lakini kuna kitu nahisi ndani ya moyo wangu kiko kuhusu wewe. Unajua wewe ni mzuri sana. Sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe. Sijui nikufananishe na nini. Naweza nikaongea sifa nyingi sana zisitoshe. Kiukweli nimetokea kukupenda sana. Natamani ungekuwa wangu wa moyo.
Sawa, lakini sasa wewe ni mgeni. Alafu itakuwaje tukiingia kwenye mahusiano alafu ukaondoka?
Hapana, mimi siondoki. Nipo kwa sababu hapa ndo nyumbani. Na isitoshe kwa sababu nimekuona wewe, siwezi nikaenda popote kule.
Sawa, basi hamna shida. Cha kufanya tubadilishane mawasiliano.
Usiache kunitafuta.
Hamna shida.
Mimi nimeanza kula toka nilipotoka. Kwa hiyo usiniangalie sana mimi.
Haina shida ndugu yangu. Ngoja niendelee kufinya ugali hapa.
Kitu kingine nilichokuwa nataka kuongea na wewe, hapo umeyafuata matatizo. Sidhani kama utanielewa, lakini inabidi unielewe. Nina wiki sasa situlii nyumbani. Nimekuwa ni mtu wa kutoka kwa sababu ya kuyakimbia hayo matatizo. Mimi niliokota mtoto, na baada ya kuokota huyo mtoto, cha ajabu huyo mtoto akawa anabadilika kuwa mtu mzima.
Yaani mtoto anabadilika na kuwa mtu mzima.
Na kila ninayemshirikisha kwenye hili, naye anamkuta hayo hayo. Kwa hiyo sikuwahi kukutana nayo haya before. Nilivyorudi hapa ndo yameanza kutokea. Ninahofia hata wewe yasije yakakukuta.
Mimi nafikiri ndugu yangu ni wasiwasi wako tu. Lakini labda nikuulize kitu kimoja. Pombe uliacha kunywa?
Sio pombe. Ninachokiongea nina akili zangu timamu. Hata nilowashirikisha walizani mimi ninaongea pombe, lakini madamu upo hapa utayaona.
Mimi nafikiri kwa sababu mimi nishafika na nipo hapa nyumbani, nahitaji nijionee kwa macho yangu mawili kama kweli hicho kitu kipo, lakini nahisi ni wengi tu linakusumbua.
Basi sawa, usije ukakimbia tu.
Hapana, mimi siwezi kukimbia vitu vya ajabu kama hivyo, alafu vitu vya kufikirika. Nahitaji nivione kwa macho yangu kabisa.
Basi sawa.
Kaka, mbona sielewi? Nimefikaje hapa nje?
Nimekutafuta ndani sijakuona, na hapa nilikuwa ninatoka kwenda kukutafuta, lakini nimekukuta umelala hapa nje. Nadhani sasa utakuwa umepata maana ya mimi kukuuliza kwa nini umekuja bila taarifa. Yale matatizo na majanga nilokuwa nayo, haya ndiyo hunitokea mara kwa mara. Haina haja ya kulidiskasi sana hili. Ni vyema tuingie ndani kwa sababu hapa pashakucha, ni aibu.
Mimi nimeshakamilisha kilichonileta mpaka sasa hivi. Kwa hiyo huu muda mimi nachukua nafasi ya kukuaga wewe, ila kutakuwa na mbadala badala yangu mimi. Unajua mimi kazi yangu ni kazi gani nataka kuifanya sasa hivi, lakini nimechukua muda mwingi sana kuishi kama wao. Kuna kitu nimekigundua kwa Kapela, unatakiwa msimamie sana, na wanaomfuatilia ni wengi sana. Anatakiwa aanze kujua yeye ni nani. Hivyo basi mkataze na umsimamie katika hili. Aachane na pombe, aachane na wanawake. Mimi nakwenda, tutakutana wakati mwingine.
Sawa, nimekuelewa, ila nitakapokuhitaji uje haraka sana.
Nimekutana na Kapela, nimejaribu kuzungumza naye na kumwelekeza kwa ufupi kuwa ile siku aliyokutana na rafiki yake yule hakuwa rafiki yake, ila alikuwa ni Zuu. Kwa kuwa yeye hamfahamu Zuu, ilikuwa ni ngumu sana kukubali, japo anaonekana ni mtu ambaye anaumia sana kutokana na vitu vinavyomtokea sasa hivi. Lakini kinachonishangaza zaidi ni kitu kimoja tu. Ule usiku Zuu alikuwa anafanikiwa kabisa kuipata ile hazina, ila baada tu alipoishika ilimrusha. Sasa najiuliza inawezekana vipi hazina ni ya kwetu, lakini imeshindwa kushika katika mkono wake Zuu.
Nafahamu kila kitu. Sababu ya kutokushika hiyo hazina, mimi ndio sababu. Nadhani unakumbuka ule usiku Kapela alivyoniokota. Nilitumia huo muda vizuri kutia nguvu. Afu kitu kingine, nimeshtushwa kumuona Sakala.
Sakala, ina maana naye Sakala yupo katika mkumbo huu?
Ndiyo. Na alichoniambia zaidi, yeye anahitaji hazina. Na atakayefanikiwa kupata hazina atapata zawadi kubwa sana. Ila tayari nishaongea na mama.
Mama kasemaje?
Mama alichoniambia niwe karibu sana na Kapela.
Unahitajika umakini mkubwa sana. Mimi naishi hapa kama wao tu, lakini hata mimi pia nafanya uchunguzi wangu. Nilichogundua kwamba Kapela hafahamu chochote kuhusiana na ile hazina. Endelea kuwa naye karibu, kwa sababu Mimi ndo kuzifungua nguvu zake.
Naamini hakuna kitakachoharibika, kwa sababu hazina ina nguvu yangu.
Samahani sana mjomba kwa kujia kwako asubuhi asubuhi. Ila mpaka tunafika hapa, tafsiri yake ni kwamba kuna jambo linasumbua. Huyo hapo unapomwona mbele yako ni ndugu yake na Kapela. Amefika pale bado mgeni kabisa yani, lakini amekutana na maswaibu mazito. Kwa hiyo mimi alivyoniambia nikaona sio kweli. Twende kwanza kwa mjomba mradi tujue anatusaidia vipi.
Pole sana, hizi changamoto mnazozipitia ndugu yenu ndio sababu kubwa. Mjomba, mimi nilikutana na Kapela nikajaribu kumwambia nini chanzo cha matatizo ambayo yanawasumbua, lakini anavyoonekana ni kijana ambaye ni kiburi, hakutaka kunisikiliza kabisa. Ila ni kawaida, ni kawaida kwa umri wenu kuwabishia watu wazima, sio jambo la kushangaza sana.
Lakini mjomba, inabidi uangalie upande wa pili. Sawa, yeye Kapela amekukosea, lakini angalia sasa hivi matatizo yanakwenda mpaka nje ya. Tunakuomba mjomba, kwa hekima zako na busara zako, Mungu amekupa kipawa, hebu jaribu kutusaidia, tunateseka wazio.
Wewe ni damu yangu, bila kujali madhaifu alionayo ndugu yenu, kiburi na dharau vilivyomjaa. Sijui kama wewe utakuwa tayari kusaidiwa.
Kiukweli mjomba, mimi niko tayari kwa haya matatizo niliyoyapata. Nimekubali kweli kile alichokuwa ananiambia kaka. Tunahitaji msaada wako mjomba, naomba tusaidie. Na pia kuhusu kukujibu vibaya kaka Kapela, nahisi ni kutokana na haya matatizo yaliyompata, yamemchanganya akili yake, haiko sawa. Kwa hiyo mjomba, nakuomba sana utusaidie, kwa sababu hata mimi amenikuta. Nilikuwa simuamini mwanzo, lakini sasa nimeamini, ndio maana nimekuja hapa.
Mjomba, nyie kwa sasa nendeni, niachieni hili jambo, nitaifanyia kazi tena kwa haraka sana, kwa sababu msipoangalia tunaweza kuja kupoteza mtu